Mnamo mwaka 1954 tarehe 29 Januari, Oprah Winfrey alizaliwa na alizaliwa huko Kosciusko, Marekani. Akiwa mtoto alipitia utoto mgumu sana ambao ulijumuisha umaskini, unyanyasaji wa kingono na hata ukosefu wa utulivu wa familia, kwani alikuwa katika mazingira magumu ya kijamii. Changamoto hizi za utotoni zilimwandama hadi alipoanza kazi yake katika tasnia ya habari. Akiwa mwanamke mweusi, alikabiliana na ubaguzi wa vikwazo vingine vya kazi. Hata hivyo, alipata mafanikio katika uandishi wa habari, akianzia kazi zake katika redio na televisheni na mitaa kabla ya kupata umaarufu wa kitaifa. Lakini maarufu duniani mpaka sasa hivi. Oprah alianzia kama mwenyeji wa show. Alianzia kama mwenyeji wa show yake ya television ambayo iliitwa The Oprah Winfrey Show. Show hiyo ilianza mwaka 1986 na ilifanyika vizuri sana, ikimfanya Oprah kuwa mmoja wa watu maarufu zaidi duniani. Kupitia show hiyo aliendelea kuelimisha, pia aliendelea kufanya mahojiano ya kusisimua na kuhamasisha mamilioni ya watu. Kwa ujumla, Oprah alianzia kama mtu aliyejitokeza kutoka mazingira magumu ya utoto wa changamoto za kazi na ubaguzi, lakini aliendelea kupanda hadi kilele cha umaarufu na mafanikio kwa kujitolea kwake, lakini pia kwa kujiamini kwake, lakini pia na uwezo wake wa kuwasiliana na kuhamasisha wengine. Kwa kina na mifano halisi, kuna vitu ambavyo tunaweza kujifunza kutoka kwa Oprah Winfrey katika jamii zetu. Jambo la kwanza natakiwa nikwambie, nikutie moyo ndugu yangu. Hata kama unapitia changamoto, hata kama hauiamini kesho yako, hata kama umepoteza future, umepoteza kabisa mwelekeo wako, tunaweza kuona jinsi kujiamini kunavyoweza kuwa na athari kubwa kwa vijana wetu. Kwa mfano, kwa kuanzia program za mentorship au vikundi vya kujitolea shuleni au katika jamii, au kugundua uwezo wako wa kipekee na kuamua kujitolea eneo fulani linalohusiana na uwezo wako, unaweza kuwasaidia vijana kujenga kujiamini. Lakini pia hata wewe unaweza ukaanza kujikuta una gain new experience, unapata maarifa mapya na kujikuta unajiamini zaidi na kufuatilia ndoto zako bila kujali changamoto za kijamii au kiuchumi wanazokumbana nazo watu au unazokumbana nazo. Lakini pia pili, tunaweza kukabiliana na changamoto hata kama unapitia magumu. Tunaweza kuhamasisha watu katika jamii zetu, lakini pia hata wewe mwenyewe unaweza ukajihamasisha kwa kushiriki hadithi za mafanikio ambazo zinaweza kukuonyesha jinsi gani unaweza ukashinda changamoto kubwa, lakini pia kwa kujifunza kwa watu wengine. Kwa mfano, unaweza ukaanzisha programu za msaada wa kisaikolojia kama wewe ni mwalimu wa kufundisha na kama umejifunza maarifa mengi ya kisaikolojia. Lakini kama hauna maarifa kabisa, unaweza kupata msaada kwa mwanasaikolojia mwenyewe. Unaenda kwa wanasaikolojia, wataalamu wa afya ya akili, unaenda kuzungumza nao, wanakupa tiba ya kisaikolojia. Lakini pia unaweza kujenga nguvu kutokana na majeraha. Huyu Oprah alikuwa anapata majeraha sana wakati wa utoto wake.
Amefanyiwa unyanyasaji wa kingono, lakini pia ameteseka sana, ila hayo majeraha aliyageuza kuwa umaarufu. Tunaweza kuanzisha programu za kugeuza maumivu kwa baadaye yawe picha ya umaarufu. Usiogope. Lakini pia jambo jingine, unaweza kuamua kuishi kwa kuanza hatua ndogo sana ambayo una ujuzi wako wa kipekee, hata kama ni wa mikono. Kwa kufuata mifano ya Oprah Winfrey, tunaweza kubadilika kabisa na tunaweza kuwa na mabadiliko. Maisha yako magumu haimaanishi kwamba kesho yako ni ndogo au kesho yako na yenyewe ni ngumu. Haimaanishi, haijaandikwa mahali wala haijapigwa muhuri kwamba wenye maisha magumu hakuna kufanikiwa. No, mtazamo wako, fikira zako ndizo zinazoijenga kesho yako. Healthy life to you.